Kwa hiyo unaweza ukawa rasta na ukawa na kitambi tu.
Ah, it depend.
Eh.
Yeah, it depend.
Na unaweza ukawa rasta ukala nyama pia.
Yeah, inategemea kwa sababu unajua Rasta is a non-religion, non-political, non-affiliated, no?
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Rasta haifungamani na kitu chochote.
It's the way of life.
Yeah, this is the way of life.
Everything is discipline.
Everything is discipline na culture.
The way unavyoimanage nature, nature inakurudishia kile ambacho unakiishi.
Rastafari. Yeah, kwa hiyo haimaanishi kwamba hautazuiliwa kula kitu.
Mm.
Ile itakuja tu pale ambapo wewe umeamua kukataa, lakini Rasta ya, kwa sisi tunavyofahamu, Rasta hali nyama, lakini kwa sababu maalumu.
Ehe. Mm. Mm. Kwa sababu maalum. Ni zipi hizo? Kwa sababu jana ilikuwa Ijumaa Kuu, unajua.
Jana ilikuwa Ijumaa Kuu na Wakristo pia walikuwa hawali nyama ya dhehebu la Katoliki ya nao hali nyama, ingetakiwa tu ipitishwe yani direct mwaka mzima yani mpaka hata tunakufa, kwa sababu tunadhulumu viumbe vingine, unajua.
Watu walikuwa wali nyama jana. Wa Katoliki ya. Eh. Watu wasile nyama kabisa yani. Eh.
Yara yaman.
Rasta, nyama tamu rasta.
Ah, nyama ni tamu mdomoni.
Eh? Kuna watu wanakuangalia rasta, huyu rasta vipi huyu, mbona kama anachoma huyu?
Nyama ni tamu mdomoni, lakini sasa ikishafika kule tumboni.
Mm. Tuzungumze serious kweli.
Yeah.
Unajua tusiweke utani.
Yeah.
Kiufupi ni kwamba rasta hali nyama kwa sababu maalum ya kwamba kwanza ni uuaji, unaua kiumbe na ile damu inalia, unajua.
Yeah, man. Yeah.
Yule ni kiumbe umemuua.
Yeah.
Ya kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kina exist, alafu umekiua, umemwaga damu.
Na yani umeua community, naweza nikasema hivyo, kwa sababu yule mnyama naye anazaa, ana generation yake.
Mm.
Umeshanielewa?
Animal is the part of nature.
Yeah, man.
Ndio maana ya kwamba hata ukisoma zile sheria za ancient Egypt au Kemet utakutana na kwamba unapaswa kuheshimu wanyama.
Yeah. Yeah. Yeah, na unahukumiwa.
Ili wenzetu wazungu wamesoma hiyo na wakagundua. Ndio maana wazungu ukifanya kitu cha ajabu kwa mnyama lazima wainuke na wewe.
Yeah. Yeah. Juzi mimi niko kwenye basi nakuja huku hivi, mama mmoja amebeba kuku wake kwenye box.
Mm. Yes sir.
Ah, tunakuja kufika Tengeru, alikuwa anashukia Mianzini kutoka Arusha, nafika sasa ni hali ya joto.
Mm. Mm.
Wale kuku wote wakawa wamekufa, ni vifaranga. Mimi nikamwambia tu ni kwamba sisi hatujui tu mambo yanavyokwenda, lakini ulitakiwa kabisa kushtakiwa.
Ase. Mm.
Kwa sababu haiwezekani kuku 10 unaweka kwenye box dogo alafu na matundu madogo ya hewa.
Kushtakiwa. Eh.
Huo ni ukatili kwa wanyama.
Hujawaangalia, uangalii.
Ya, uangalii.
Mm.
Kwa hiyo ile kidogo hata yeye mwenyewe ndio roho ilimuuma, lakini kwa wenzetu ile unashtakiwa.
Mm.
Ni kwa vile tu hatujui ni tunaanzia wapi.
Yes sir.
So kwa Rasta huwezi kula nyama, huwezi kula kiumbe.
Mm. Kwa sababu nyama ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya nature.
Yaani kwamba unakula maisha ya mtu mwingine
Unakula maisha ya mtu mwingine.
au kiumbe kingine. Yeah, man.
Ehe, na hiyo sio nzuri. Umeona, kwa sababu kikitokea kiumbe huko, labda likitokea likiumbe huko likianza kutula sisi, uwezo ukasema hichi kiumbe ni kibaya kwa sababu wewe unakula kiumbe kingine.
Sio nzuri.
Si ndio hivyo? Hiyo ndio njia ya Rasta.
Rastafari.
Hatuli nyama kwa sababu hiyo ya kwamba unapokula unakula kiumbe kingine chenye uhai kama wewe. Kwa hiyo akitokea kiumbe mwingine akikukula wewe, una sababu ya kusema mimi ni binadamu nisiliwe.
Na yeah.
Wewe ni nani bana?
Yeah.
Wakati unakula wanyama wengine.
Mbona unakula vingine?
Si umeona bana Rasta?
Yeah, man. So hichi ni kitu ambacho kinapotea sana kwenye jamii, kwa sababu unajua watu wanaabudu sana vitu kama hizi nyama, sijui, yani vile vitu, yani ni anasa.
Mm. Mm. Wanaviona ni vitu vya starehe.
Vitu vya starehe sana, lakini mwisho wa siku ndio tunaona sasa wanaanza kupata magonjwa ambayo hayaambukizi, naweza nikasema hivyo.
Cannibalism hiyo. Mm. Unakuwa unakufa yani, unaua mwili.
Yani unakufa taratibu taratibu.
Yes sir.
Unajua digestion ya nyama ni tofauti na digestion ya matunda, digestion ya mboga mboga, kwa vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Nyama inachukua digestion muda mrefu sana.
Yes sir.
Sasa inachosha mwili, then watu hawanywi maji man.
Mhm.
Ya rasta, watu hawanywi maji na watu hawapati matunda, watu hawapati vitu vya nature.
Mm. Watu wapati matunda Rasta. Mm. Watu wafanye meditation Rasta.
Na ndio maana magonjwa ni mengi.
Watu hawatulii. Watu wanahangaika tu kama vicheche unajua. Yaani hamfanyi meditation.
Imagine unakula nyama lakini ufanye hata mazoezi.
Ehe.
How come?